Dr. Samuel John Mchome, daktari wa hospitali ya tiba asili inaitwa Mweri Herbal Clinic, imesajiliwa Kibaha hapa. Nilipopata taarifa ya msiba wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 17, alinipigia simu rafiki yangu usiku nikiwa nimelala. Nilistuka sana kwa sababu ni kitu ambacho hakiji kwenye mawazo wala hatukutarajia taifa zima. Imetusikitisha kwa sababu tumeshazoea sisi wa Afrika, unasikia mtu anaumwa, alafu hata ukisikia huyu mtu kafa unajua Mungu amemchukua mtu wake. Lakini hatukuwa na taarifa yoyote, tunasikia tu ghafla kwamba rais wetu amefariki. Ilinistua sana na ilinisikitisha sana, kwa sababu ni kiongozi ambaye alikuwa na maono tofauti na tulivyokuwa tunatarajia viongozi wengi wa Afrika. Rais siku zote amesema Tanzania tumatajiri, Afrika tumatajiri. Ni kweli tumatajiri, tuna utajiri mkubwa sana, utajiri wa madini, mali asili, tuna wanyama wengi. Hata ukienda kwenye tafiti unakuta wanasema wazungu mpaka ile ufuvu la binadamu wa kwanza lilitoka Olduvai Gorge. Kwa hiyo tuna utajiri mwingi, mali asili, madini na vile vile kwenye tiba. Tuna mimea mingi sana ambayo ni utajiri mkubwa, ambayo ni tiba za magonjwa mengi tunayo hapa hapa Tanzania. Tafiti nyingi zimefanywa na mimi nilishiriki tafiti na mataifa makubwa mawili kwa miaka mingi ambazo zimefanyika hapa hapa Tanzania. Tukagundua dawa nyingi sana ambazo ni tiba kwa magonjwa ya binadamu. Kwa hiyo ni moja ya utajiri ambao rais ameuzungumzia, na mimi binafsi nilijiandaa na nikaandaa tuzo ya kumpa rais wetu ambaye sasa hivi ni marehemu, Mungu amemchukua amlaze pema peponi, ya kumpa kwa ajili ya kuvusha taifa kwenye ugonjwa wa korona. Tulimtegemea Mungu na rais alisisitiza akasema tujifukize dawa za asili. Taifa likaingia kujifukiza, watu wakawa wanajifukiza mimea kwa ajili ya kuzuia maambukizi yale ya korona yasizidi kusambaa. Kwa hiyo alihimiza na kuanza kuamsha hisia ya kurudi kwenye tiba asili. Kabla mimea haijatengenezwa dawa za kemikali ambazo ni hizi ambazo ziko modified, mimea ilikuwa inatumika moja kwa moja kama tiba. Babu zetu ndio walikuwa wanaitumia miaka hiyo ya zamani. Teknolojia ya kutengeneza dawa ambazo zina kemikali ni teknolojia mpya. Kwa hiyo kabla hazijatengenezwa vidonge zilikuwa zinatumika kama tiba asili. Kwa hiyo rais alivyohimiza watu kujifukiza na akasema taifa letu halina lockdown, mataifa mengine yote yalishangaa sana, lakini rais alikuwa ni makini sana na alifanya kitu ambacho kilikuwa ni sahihi. Lockdown ingetutesa sana, na vile vile akasisitiza tutumie tiba asili na taifa likavuka. Mungu akatuvusha. Mungu anasikia maombi ya binadamu na anajibu. Kwa hiyo niliandaa tuzo kwa kulivusha taifa. Tuzo yenyewe hii hapa niliandaa kwa ajili ya kumkabidhi rais, na niliripoti kwa mkuu wa wilaya kwamba nina tuzo ambayo nataka nimpe rais. Nikaandika barua ili iende kwenye taratibu, itifaki izingatiwe, nielezwe, apewe majibu na maelekezo kwamba nitamkabidhi wapi, aidha mkoa wa Pwani au nitapeleka Dodoma au nitapeleka Ikulu Dar es Salaam au wapi nitamkabidhi hii tuzo ambayo tumemwandalia.
Kwa hiyo nilipopata taarifa ya msiba nilistuka sana, iliniumiza sana na inaniumiza bado mpaka leo hii. Na kwa kweli tunatakiwa turudi kupata elimu ya matumizi ya tiba asili na mimea tuliyo nayo na vyakula. Vyakula vingine ni sehemu ya tiba katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tukipata elimu, watu wakapata elimu ambazo tunazo sisi, na wizara ikashirikiana na watafiti binafsi ikatushirikisha, tukawapa elimu tulizopata na tafiti tulizofanya na matokeo tuliyopata, tunaweza tukagomboka, tukapunguza gharama za matibabu na afya za watu zikatengemaa.
Labda hii elimu ya afya uliokuwa nayo uliipata wapi? Labda ulisomeshwa kwa gharama za nani?
Yeah, hii nilipata elimu kwa Europe Standard, wana Hebo Europe inaitwa Safe Lease. Tuna Hebo India, tuna Hebo China, lakini tuna Hebo Europe ambao wao wanaita Safe Lease. Hawa Safe Lease makao makuu yako Spain, ndipo ambapo watafiti wote wanatoa taarifa za tafiti za mimea na tiba zinazopatikana kwenye mimea. Sasa hawa Safe Lease nilianza nao tangu mwaka 2001, ndio walinipa vitabu na elimu yote na kufanya tafiti za mimea kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo mimea mingi ninayojua na tiba zote ninazotumia nyingi ziko kwenye vitabu, zilifanyiwa tafiti na hawa walizichukua mimea ile na wakaifanyia vipimo, ikakubalika kwamba ina uwezo wa kutoa matibabu na kutibu magonjwa.
Kwa ufadhili wa ulijisomesha mwenyewe au gharama za serikali au ilikuwa ni kwa gharama
Hapana, nilisoma kwa kujigharimia mwenyewe.
mwenyewe?
Yeah, nilijigharimia mwenyewe na tafiti zote nilizofanya nimejigharimia mwenyewe.
Labda sasa ulikuwa na yapi ya kuambia jamii ya Watanzania kuhusiana na hii elimu ya tiba mbadala ambayo unayoifanya au inayofanyika kwa msingi au kwa msisitizo wa kile ambacho Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alikuwa amekianzisha miongoni mwa Watanzania?
Yeah. Ningeomba waziri wa afya ambaye ndio amepewa mamlaka ya kuangalia dhamana za afya ya binadamu, kwanza atembelee hospitali kama hii ambayo tunatoa tiba kwa kutumia mimea, alafu atoe ushauri na aone tunachokifanya, ili aweze kutoa ushauri na kukubali kushirikiana na sisi, ili pamoja na hayo awe amesupport yale aliyoanzisha Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli, ili taifa liendelee kusonga mbele kwa kutumia mimea ambayo haina gharama kubwa na yenye uhakika wa matibabu kwa ajili ya kutibu magonjwa.
Wataalamu wa afya wa ngazi ya wilaya na mkoa hawajawahi kufika kukuona au wameshawahi kufika?
Wilaya walishafika na mkoa walishawahi kunitembelea na wote wakaridhika kwamba tuendelee na matibabu. Kituo hospitali iko vizuri na imekidhi vigezo ambavyo wameviona ni vya muhimu. Kwa hiyo walishauri tuendelee na matibabu.
Mwitikio sasa wa Tanzania kwa au wakazi wa mkoa wa Pwani kuja kufuata huduma ya tiba mbadala, na nyewe ukoje mwitikio wao?
Yeah, mwitikio, mfumo ambao tunautumia mpaka sasa kwenye kutoa matibabu, bado tunao mfumo wa kwamba mgonjwa unapomtibu akipona, anamwambia mtu kuna tiba asili iko Kibaha, hospitali iko Kibaha, wamenitibu kansa naendelea vizuri, wamenitibu figo naendelea vizuri, wamenitibu tezi dume naendelea. Magonjwa yote tunayotibu, wagonjwa waliopona huwa wanawapa watu namba za simu na kuwaelekeza kituo kilipo. Kwa hiyo kila siku tumekuwa tunapokea simu na wagonjwa wapya wanaopewa taarifa na wagonjwa wale ambao tumewatibu.
Labda ni magonjwa gani ambayo unayashughulika nayo zaidi au ambayo wamekuwa wakija wananchi kuja kupata huduma?
Magonjwa kwa mfano figo, wanakuja wagonjwa wengi, tunatoa matibabu. Magonjwa kwa mfano ya ini, wagonjwa wengi wanakuja, tunatoa matibabu. Magonjwa ya sukari, kisukari wengi wanakuja, tunatoa matibabu. Masuala ya uvimbe kwenye mwili ambayo yana mauvimbe, yana kansa, mauvimbe kwenye vizazi, mauvimbe yote huwa tunatoa matibabu. Lakini huwa tunamwomba mgonjwa akatufanyie vipimo hospitali ambazo tuna prefer Regency, tunamwelekeza anaenda pale, tunamwagiza vipimo, anatuletea majibu ili tuone tunapompa matibabu mgonjwa huyo anaendeleaje. Kabla ya kutoa dawa lazima mtu anafanya vipimo tuthibitishe tunachotibu. Mgonjwa anaposema tumbo linaniuma, humu ndani tumboni kuna vitu vingi, kuna ini, kuna figo, kuna utumbo mdogo, kuna utumbo mkubwa, kuna appendix, kuna spleen, kuna mfumo wa mkojo. Kwa hiyo lazima akapime tuthibitishe ni kipi kinamsumbua humu ndani tumboni. Ndipo tunampa matibabu kumaliza hilo tatizo. Anaripoti anaendelea vizuri, tunampa dawa na anaenda kufanya vipimo, tunathibitisha ile shida tuliyoiona tumeikabili, mgonjwa anaendelea vizuri. Ndivyo wanavyoendelea kutoa taarifa kwamba kuna matibabu yanatoka kwenye kituo cha Mweli Herbal Clinic.
Vipi kwa habari ya magonjwa kama HIV au ili tatizo la upumuaji ambalo limekuwa kidogo linasumbua?
Tatizo la upumuaji ambalo linaleta shida hili, huwa tuna dawa ambazo tunawapa wagonjwa kufungua mapafu na moyo ili oksijeni iongezeke kwenye mwili aweze kupumua vizuri. Mimea ipo. Mimi kwenye vitabu vyangu vya elimu nilionayo na kitabu hapa cha Natural Remedies ambacho kimeandika magonjwa ya binadamu ya 730 yanaweza kutibiwa na mimea 11,000. Hiki kitabu ni Natural Remedies Encyclopedia, kimefanyiwa research, kimeandikwa mwaka 2003. Ugonjwa wa mapafu umeandikwa ukurasa 745, wameandika ni Several Acute Respiratory Syndrome SARS, na wakaandika kilichosababisha huo ugonjwa SARS kwa mwaka huo 2003, wakaandika ni coronavirus family ndio imesababisha huo ugonjwa wa Several Acute Respiratory Syndrome SARS. Na kwenye kitabu hicho vile vile walielekeza matibabu utoe kwa namna gani, kwa mfumo ule walioelekeza pale tutumie mimea gani kutoa matibabu, ndio hiyo tunatumia na tunawapa watu na watu wanapona, mapafu yanafanya kazi vizuri kwa kutumia mimea.
Labda sasa ulikuwa na yapi ya kuambia kwa kuhitimisha, kuambia Watanzania kuhusiana na swala zima la afya kwa kutumia hizi tiba mbadala?
Afya kutumia tiba mbadala, Watanzania tunapaswa kwanza tumuenzi marehemu rais wetu ambaye alihimiza utumiaji wa dawa za tiba asili kwenye kukabili ugonjwa ambao ni tishio dunia zima. Ili tumwenzi, turudi kwenye tiba asili, wizara ishirikiane na wataalamu na watafiti binafsi wa tiba asili pamoja na kushirikiana na NIMR ili tuweze kutoa zile siri za tiba na elimu tulizonazo, wizara iweze kuhamasisha watu kurudi kwenye tiba ya asili, ili wizara itenge kila hospitali kuwe angalau na ofisi ya tiba asili. Na sasa hivi hospitali zote zina Ofisi za madaktari tu, na wakishindwa ugonjwa wanamwambia mtu nenda katafute tiba asili, hawamwelekezi aende wapi, kwa sababu bado hatuna hospitali ya tiba asili ambayo imetambulika kwamba ina uwezo wa kukabili hayo magonjwa. Ndio maana nimejitolea, nimejenga hospitali na tunatoa tiba kitaalamu na tunashirikiana na madaktari kufanya vipimo na nini, ili angalau wizara ikitoa mpango ambao kila hospitali itakuweko na kitengo cha tiba asili, mgonjwa Mtanzania ataamua, amefika pale ana kidonda mguuni, basi hiki niende hapa naweza nikapata dawa, au niende huku naweza kupata